Roho Mtakatifu atakuhudumia, atakutengeneza. Roho Mtakatifu, maisha yako yatakuwa sio ya kawaida, hayatakuwa ya kawaida kama vijana wengine. Jana tumezungumza habari za wokovu. Sisi sio kama vijana wengine, sisi tumeokoka. Mambo yetu yanatakiwa yaende katika Roho Mtakatifu. Unapoomba katika Roho, unatengenezwa nafsi yako. Unaweza ukawa unahudhuria ibada kwa sababu tu ya nifanyeje, ni kwa sababu hausikii ule mguso, lakini unapoenda kuwasiliana na Mungu, tarajia kupokea mguso wa kimungu. Mungu akuhudumie, maana katika maombi ndipo ule uwepo wa Mungu unakuwa mzuri. Fikiria unapokuwa unaongea na rafiki yako mpendwa, unapoongea ana kwa ana na rafiki yako mpendwa, unasikia amani na furaha moyoni. Vivyo hivyo unapokuwa na uhusiano mzuri na Mungu, ukawa unaongea naye katika maombi, unasikia amani ya moyo, unasikia pumziko. Maombi yako yamekuwa ya kuhangaikia, maombi yako yamekuwa ya kuhangaikia. Ukiwa mbele za Mungu unaomba ukiambatanisha na miayo, uchovu umekujaa wa kiroho. Yaani unaomba kidogo tayari miayo, unaomba kidogo umepiga miayo. Nikupe ushuhuda. Kipindi fulani nikiwa bado nilikuwa nikiingia kwenye maombi, yaani sijatamka maneno matatu nimeshapiga mwayo, sijatamka matatu mengine mwayo, kidogo tena miayo. Yaani ilikuwa mpaka unamaliza kuomba ni miayo, ni miayo, ni miayo. Mungu aturumie. Yaani unakuta mwingine ile anaanza tu tayari amepiga mwayo, hajakaa sawa mwayo. Mungu aturumie sana. Unakosa hivi vitu: moja, unyenyekevu; mbili, kuacha njia mbaya. Unaposema kuacha njia mbaya, ndio utakatifu wenyewe na unyenyekevu ukiwemo. Kwa unakuja kuona kumbe jambo la msingi la kwanza kuhusu maombi ni utakatifu. Maana pale unazungumza na Mungu, lazima uhusiano wako uwe vizuri na Mungu. Soma Biblia yako kitabu cha Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema mkono wa Bwana tazama haukupunguka hata usiweze kuokoa, na sikio lake Mungu sio zito lisiweze kusikia, ila maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, hata hataki kusikia. Mungu atuhurumie sana. Lakini 58 anasema Isaya hiyo, mtaomba maombi mengi lakini hamtapokea, maana mikono yenu imejaa nini? Damu. Leo hii tunaomba kama desturi tu. Jamani, maombi sio desturi kwamba umefundishwa tu, umekaririshwa, wanaombaga hivi. Tafuta utulivu wa kiroho, utafurahia maombi. Usiombe kama vile desturi. Leo dunia itambue na ielewe, maombi sio desturi tu. Watu wanafundisha tu omba omba omba. No, lazima wafundishe watu kabla ya kuomba. Kuna maisha ya kuzingatia, kuna maisha ya kuzingatia kabla ya kuomba. Sio kuomba tu kama kukaririshwa. Kuomba sio nyimbo nyimbo tu za kuimba za kuigiza, hapana. Kuomba ni kuongea na Mungu. Angalia uhusiano wako na Mungu kabla ya kuomba. Tengeneza uhusiano na Mungu kwanza. Makongamano leo ni mengi, makongamano ya maombi, wengine wanafika tu na kuomba. Hapana, kabla ya kuomba kumbushaneni, kumbushaneni neno la Mungu. Tafakari kuhusu Mungu, tafakari maisha yako kabla ya kuomba. Tafakari maisha yako, tafakari maisha yako, maana unaenda kuongea naye, unaenda kuwasiliana naye ni Mungu mkuu, Mungu mtakatifu aliyeumba mbingu na nchi, sio desturi. Jamani, ukitaka haya mambo uyaone, mtafute Mungu, maana wakati huu unaweza kuona kwamba ni mambo kama ya kuigiza igiza, lakini mtafute Mungu kwa bidii, jinyenyekeshe mbele za Mungu, acha uovu, soma neno la Mungu, kula chakula cha kiroho ushibe, uachane na miayo ya kila muda. Mungu atuhurumie sana. Hili ni janga, walio wengi hasa vijana, hili ni janga. Tunapoenda kwenye maombi, mpendwa, tafakari njia zako, lakini haimaanishi utafakari njia zako wakati unaenda kwenye maombi. Hapana, kabla ya maombi maisha yako ni lazima yaenende sawa na mtu aliyeokoka. Kijana aliyeokoka ni tofauti na vijana wengine.
Watu wamekariri wakifika kwenye maombi ni kufika tu basi na kuanza kunani kubujika na kuanza kubujika. No. No, mnapofika kwenye maombi lazima kwanza mseme na Mungu, maana ni mawasiliano yenu kati ya wewe na Mungu. Mseme kwanza na Mungu, awaambie vitu, halafu mnapoingia kwenye maombi mnaingia mkiwa mmenyooka. Unapoingia kwenye maombi usisemeseme tu, zungumza kana kwamba unazungumza na Mungu, mpo naye hapa, maana Mungu yupo hapa, sema naye. Mungu atuhurumie sana. Maombi hayana formula kwamba sasa ukiomba masaa 10 kwamba ndio umeomba sana ndio mwamba. Hapana. Maombi yaliyo na uhusiano mzuri na Mungu ndio maombi yanakubaliwa. Maombi hayana formula ya masaa kama ambavyo leo watu mnakaririshwa na haya mambo yameshamiri sana, kwa sababu Yesu alikuwa anapata muda usiku wa kwenda kuomba, basi watu maombi usiku wa manane ndio yanasikiwa na watu. Idea hizi wanazifundisha kabisa na vifungu. Yaani unamaanisha kwamba leo hii tukianza kuomba hapa tunatwanga maji kwenye kinu, kwamba maombi hasa ni kutwanga maji kwenye kinu, au kwamba ni sawa na mitandao ya kijamii kwamba wakati wa mchana watumiaji wengi basi maombi hayapenyi. Hapana, hizo ni elimu za ajabu, hizo ni elimu za kukaririshwa. Maombi wakati wowote, saa yoyote, muda wowote, ukiwa na connection nzuri na Mungu, ukiwa na uhusiano mzuri na Mungu, maombi yanapenya. Haijalishi ni usiku, maombi hayapenyi kwa mawimbi, hayapenyi kwa mawimbi kama ambavyo taarifa zingine zinapenya. Leo hii unapopiga simu taarifa zinapenya kwa mawimbi. Maombi hayako hivyo. Kizuizi cha maombi ni dhambi. Kizuizi cha maombi ni dhambi.
Amen.
Ukiwa mtakatifu, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe usiku wa manane, iwe sijui jogoo anawika, sijui jimbi anawika, sijui nini na nini, maombi yako yatapenya tu. Acha idea hizo. Sisemi watu wasije mkesha. Sisemi watu wataanza kusema mara oh, kumbe ndio maana wa mikesha labda. Mungu atuhurumie sana. Sisemi kwamba watu wasije mkesha. Naomba muelewe, na kote ambako watapata taarifa hizi waelewe. Maombi hayana formula, ni mawasiliano muda wowote. Kigezo cha maombi utakatifu, yaani uhusiano wako wewe na Mungu. Tosha, tosha. Hicho ndio kinachotakiwa. Sijui asubuhi, mchana, usiku, ni taratibu. Unaweza ukajipangia desturi yako nzuri tu kwamba mimi naomba kila siku usiku, nikiamka ninaomba Mungu. Ni utaratibu. Lakini sasa usiweke mpaka na vifungu kuanza kuwakomandi watu, maana hakuna mafundisho hayo kibibilia ya kusema kwamba ombeni asubuhi wala ombeni mchana wala ombeni usiku, hayapo. Licha ya kwamba Yesu alikuwa anaenda kuomba, ilikuwa ni desturi yake, Yesu amejipangia. Wewe haujui mazingira Yesu aliyokuwa nayo mpaka ajipangie kuomba usiku. Usilazimishe mpendwa, kazi yako ni ya kuchoka. Mchana kutwa umechoka, hapo nataka usiku ndio uombe. Hayo maombi unaomba usiku umechoka. Unaweza ukapanga uamke, lakini ukajikuta unaamka asubuhi saa 1, ndio unaamka saa 1 na ndio muda wa kazi. Uliacha kuomba mchana, umepata nafasi ukaacha kuomba kwa sababu ya mafundisho mapotofu ulionayo kwamba maombi ni usiku, ni usiku tu. Mwisho wa siku na yale ya usiku yanakushinda. Mungu atuhurumie sana. Kwa taratibu ambazo tunajiwekea wanadamu, desturi usizichukulie mpaka na vifungu ukaanza kuvilembalemba. Yaani itokee kwamba watu wasioamka kuomba usiku basi ni wenye dhambi, kwamba na Yesu aliomba usiku. Jamani, tuombeni usiku, na nyimbo watu wanaimba usiku wa manane, majibu hujibiwa. Mungu atuhurumie. Soma Biblia vizuri uelewe. Maombi hayana formula ya kusema kwamba Asubuhi ukiomba usikiwi. Maombi hayasafirishwi kwa mawimbi. Nimesema maombi yanaenda katika roho. Uhusiano wako wewe na Mungu ndio unafanikisha maombi. Acha kuteseka na elimu mbovu, acha kuteseka na elimu mbovu. Tambua kuanzia leo, iwe ni usiku wa manane, muombe Mungu. Iwe ni asubuhi, muombe Mungu. Iwe ni mchana, muombe Mungu. Muda wowote omba Mungu. Hakuna cha kwamba eti huu muda ndio maalum kwa kuomba ndio yatapenya. Hakuna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Nasema kwa ujasiri, hamna kitu kama hicho. Hamna. Lakini wakipanga maombi ni kuomba usiku. Omba usiku. Kama ni desturi yako umejiwekea, omba usiku, omba usiku. Ila usichukue kama kwamba ndio fundisho. Pengine umesha kufundishwa kwamba maombi ya usiku ndio yanapenya vizuri. Hebu fikiria tu hata wewe kwa akili ya kawaida. Mungu hana mipaka ya kupokea maombi kama ofisi zingine ambavyo wanafanya. Pale benki ukienda saa 10 wamefunga. Ukienda taasisi zingine saa ngapi uhudumiwi. Mungu hayuko hivyo. Kwa usilete kufanya fanya yani mtindo mtindo kama ya binadamu binadamu ukafanyia na kwenye mambo ya Mungu, hamna. Haiko hivyo. Mungu atuhurumie sana. Ni lazima tujifunze, tuelewe, idea zibadilike. Kuna watu shetani anawapiga. Wewe unapanga hadi muda wa maombi, umeshajiwekea desturi, ni sawa. Ni sawa, lakini usitumie nafasi hiyo sasa kuona kama watu wasioomba usiku